Kuwa Mungu akasikia kilio cha mama mmoja mjane. Si mnakumbuka? Mjane wa Sarepta. Andika, huo ni mfano. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 utaikuta hiyo story yote. Mjane wa Sarepta. Tuseme wote, mjane wa Sarepta. Sasa maandiko yanasema Mungu akasikia kilio cha yule mama mjane, akastopisha kunguru waliokuwa wanapeleka chakula kwa Elia, akastopisha na kijito cha maji cha Kerith ambako Elia alikuwa amekaa na kunywa pale. Mungu akakausha maji na Mungu akazuia kunguru, akamwambia Elia, nimemwagiza mama mjane akutunze. Katika kipindi hiki maji yamekauka na kunguru nimezuia mimi. Nimesikia kilio cha mama mjane, nataka nimjibu, lakini yule mama hajatoa, anafuata kanuni za uchumi wa kidunia ambazo zinasema wakati wa upungufu unazuia, una save. Mimi ni mchumi, nimefanya uchumi mpaka chuo kikuu. Wakati wa upungufu tunawafundisha watu kufanya saving, kutunza pesa, sio kutumia pesa. Sasa huyu mama na yeye amehudhuria madarasa yetu ya uchumi, wakati wa upungufu anazuia, amepunguza utoaji kanisani, anafuata kanuni za kidunia za kuishi. Sasa nazuia hapa kunguru, nazuia hapa maji, nimeagiza ndani ya moyo wake yule mama akutunze. Labda ni ndoto, sijui, lakini kuna namna Mungu alishauandaa moyo wa yule mama mjane kumtunza mtumishi. Kwa hiyo mtumishi Elia alipofika kwa yule mama alikuta anaokota kuni, hamjui, hawajuani. Kwa hiyo ni lazima connection ile na hatua za miguu yao ziliongozwa na Bwana. Umewahi kufikiri walitambuanaje? Elia alijuaje ndio huyu mama? Na yule mama alijuaje huyu ndio mtumishi niliyemuona kwenye ndoto labda? Maana Elia anamwambia, ikiwa nimepata kibali machoni pako naomba kaniletee maji. Mama akasema maji naweza kuleta, ila usiombe zaidi. Elia akasema niletee na mkate. Akasema hapo umezidi. Kwenye mkate siwezi kukuahidi. Nimebakiza konzi moja tu na kibaba kimoja cha mafuta, ndio naokota kuni tukasonge cha mwisho. Tule tufe mimi na mwanangu. Watu wanakufa huko ndani, watu wanakula mbolea huko ndani, watu wanakulana huko ndani. Mimi sikujui jina, sijui unatoka wapi, sijui nabii wa uongo, unaniomba chakula, we nani we? Mi nani nikupe chakula mtu ambaye sikujui? Alafu ndio akakumbuka ile ndoto, kama ni ndoto au ni maono, akakumbuka. Elia akamwambia, umesema vema, lakini fanya kwanza kwangu. Nenda kapike hicho cha mwisho, lakini kwanza ile kupakua ya kwanza niletee mimi. Sio kwamba mimi nina njaa, nimetoka kula mikate, nimetoka kula nyama. Leo mnaita baga kwenye dunia leo, nimetoka kula mikate na nyama, sina njaa. Actually hapa nacheua, mwenye njaa ni wewe. Ila kanuni ya kimungu, sikia neno la Bwana, fanya kwanza kwangu. Usinione kama ombaomba, mimi ni mlango wa baraka, nimekuja kwako. Tuseme wote, mlango wa baraka. Kuna watu ni milango, jifunze kuwahudumia. Hawako wengi sana, walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa kwenye nafasi hizo ni wachache, na we unao kanisani kwako. Jifunze kuwarushia vocha, jifunze kupeleka sukari, jifunze kusupport mafuta, nauli, jifunze. Yani ni milango. Ukiwatazama kama wenzako, shauri yako. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, watumishi wa Mungu ni milango yetu ya baraka. Kupitia wao Mungu anatujibu. Na Biblia inasema yule mama akaelewa somo, yule mama akatii, akaenda kupika, lakini mpakuo wa kwanza akaukimbiza kwa mtu aliyeshiba, ingawa yeye ndiye mwenye njaa, kwa sababu ni kanuni kwenye ulimwengu wa roho Mungu ameiweka. Apewe sifa Yesu.
Na hawako wengi, wako wachache watu wa hivyo. Lakini kuna milango eneo. Kumbe kutii, kitendo cha wewe kufanya ulichotakiwa kufanya kinafungulia mbingu. Na nimekupa mfano wa yule mama wa Sarepta.